Changamoto nyingine ya afya ya akili ni katika nyumba ambayo kama tunaishi katika nyumba zile za kupanga.
Ngoja kwanza. Unadhani ama ni changamoto kweli?
Ndio hiyo moja ya dalili pia zingine. Kama mnakaa katika nyumba zile za kupanga, mnaona mtu kaingia, ana tabia ya kuingia na kukaa msalani muda mrefu. Hiyo inaangukia huko. Maana kuna watu wakati mwingine mnakaa mnasubiria atoke kaenda kama kuoga,
Kenda kuoga.
Utafikiri kaingia na ice.
utafikiri Na mtu mmoja alikuwa ananiambia, anasema mtaani kwao kuna jamaa akiingia huwa anaingiaga na ndoo mbili.
Anaenda kuiosha.
Hiyo ni nini?
Yupo.
Akili.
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 Na bado akitoka pale nje pale kuna jiwe, maji yale yalobaki anakuja kumalizia pale, atoki pale karibu na mlango ile.
Anamalizia tena na asubuhi miguu. Akili hiyo.
Yaani kakaa ndani mule muda mrefu,
Ndoo mbili zimeisha.
Yaani nakwambia hivi, picha linaanza.
ndoo mbili zimemwagika za maji.
Akitaka kuingia yeye watu, ngoja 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 tuoge sisi.
Anamalizia kusugua miguu nje pale. Ah, huyo mkaweza sana.
Na akitoka mule,
Na tabia hiyo ni kwamba sio tu kwenda kuoga, kuna wakati hata akienda aja zinginezo, nayo inachukua muda mrefu.
zinginezo. Na kuna wakati mpaka mnajiuliza, kwani huyu afanya nini? Mbona kimya huku chooni na yuko muda mrefu? Yaani nyinyi wananchi mmemsikilizia totoro.
Na unajua kuna tabia ya nyumba za kupanga ile, kuna tabia ile mtu na ili umshtue kule unaanza kugumia
Mnasikiliziana. Hata aliyokuwepo mule, hiyo kumbe kitenge hujakaa maisha yetu ni. Hiyo inapigwa na aliyokuwepo ndani.
kwamba yumo.
Akisikia tu unyayo.
Akisikia unyayo mtu anapiga
Jo kitasa kibovu huyu sasa hivi ananianika hapa.
kwamba yumo mule.
Tena sasa chumvi kwa mfano sasa hivi. Hii mitandao ya kijamii imewafanya asilimia kubwa ya vijana kupata changamoto ya afya ya akili.
Ndio.
Inawezekana, nakubaliana.
Na sio inawezekana
Ni kweli.
Nakubaliana na wewe.
inaendelea kuwafanya. Kwa mfano, hapa ninavyoongea na nyinyi. Tena juzi nilimtumia producer wetu, sijui hakunielewa maskini. States 14 Marekani na nyingine zinajiandaa. Tayari states 14, majimbo 14 wamefungua mashtaka dhidi ya TikTok.
Ndio. Mfungua mashtaka kwa TikTok, ndio. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Umeelewa ninachosema?
Nimeiona hiyo.
Very serious mashtaka kwamba vijana wengi wa Kimarekani. Nafikiri ndio Marekani ambao wanaamini kwenye uhuru wa kila kitu. Kwamba vijana wengi katika majimbo yetu wamekuwa machizi. Na tumesema machizi makusudi. Wengine wameenda mbali mpaka wanajiua, wengine wanakufa kutoka na hizi wanaziita challenges. Inaweza kaingia challenge TikTok ya kumeza chupa au kumeza pini.
Nani?
Bwana.
Watoto wanameza pini. Inaweza kaingia challenge ya unaweza kaning'inia dakika ngapi, sekunde ngapi kwenye kitanzi usife.
Challenge
Challenge hiyo. Watoto wananing'inia wanakufa. Inaweza kawa challenge bwana. Unaweza kujitoboa hapa na ile chuma cha mshikaki katokea huku. Watoto wanajitoboa. Yaani situngi hizi story. That is exactly what is happening.
Ndio nimeona, nimeziona hiyo taarifa ya majimbo.
Alafu kuna wengine yani mtu
yuko gate ni TikTok tu.
atoki na TikTok.
Yeye ni tik.
Yaani ameweka notifications.
TikTok.
Hey.
Sasa hivi hapa kuna watoto sasa hivi mjini hapa.
Na by the way, nikukatize sasa hivi TikTok unajua wamekuja sasa hivi na unampa zawadi mwenzio. Na zawadi isikayo hela, unamgift ndio.
Mimi sijui.
Kama mimi.
Yaani kwa hela.
Siendi huko.
Tena unaenda unaitoa ile.
Yaani mi kuna vitu huwa vinanipita walai.
Ndio vijana wengi sasa hivi wameshaangukia huko sasa hivi. Wanakuambia yani mimi si ndo nasikia hiyo taarifa.
Wewe ushatoa? We mzee. Wewe jinsi ulivyobobea kwenye simu
Bana.
Huyu inawezekana yupo.
wewe. Au upo kwenye challenge wewe?
Hapana, hapana.
Ulikuwa unaendelea ndo.
Sasa yani imefika wenyewe kabisa ambao ndio shughuli zao hizi.
Umesema hapa kwa mfano hapa Tanzania kuna mfano ulikuwa unatupigia kwenye TikTok. Kuna vijana wengi.
Kwa mfano hapa sasa hivi tunavyozungumza. Asubuhi hii sasa hivi saa moja hii. Yaani kuna vijana wameamka wanachanganyikiwa na bando. Basi. Afikiri chochote.
Yaani mtu hana bando asiye chai.
Yuko radhi kama ni wa kike aende apoteze heshima na utu wake apate hela kidogo yake kwa bando. Ndio.
Mtu anakutumia message kabisa bwana, na mnagombana bwana, ninunulie bando. Wewe umegafilika na mambo yako, umepita huko, umepita huko, kakununia jioni unampigia simu, bwana mdogo wangu vipi?
Sasa
Wewe unakununulia mimi bando.
Sasa na shughuli hawataki, na ukishatopea kwenye ile kitu usifanye chochote.
wengine unakuwa kama uraibu.
Sio kama ni uraibu uliopitiliza.
Ni uraibu. Yaani ni uteja kama uteja mwingine.
Alafu unapoteza ile uhalisia dunia, yani kwa sababu ile dunia ile ni dunia, ukishaingia mle umeingia mle, ni dunia ya kufikirika. Kwa hata wewe mwenyewe ukijiangalia mle unajiona sio yule ambaye halisia.
Unajua na wewe ni mzuri, umependeza, unang'aa, yani unajua kucheza, unajua kufurahisha, yani yeye unajiona wewe ni star.
We mzungu, una maisha fulani hivi. Unaweza kutoka ndani hiyo na nguo watu wakashika kichwa. Lakini kumbe ile nguo ulijishuti na simu chumbani na TikTok.
Wewe kwa ajili ya TikTok.
Sasa umejicheki kwenye simu hivi.
Yaani ile kijana kushawishika mpaka kufanya mambo ya utupu utupu.
Bwana nyinyi wazee nyinyi.
Yaani sekunde tu.
Yale anaanzia ndani, kajirekodi ndani, kajiona metric.
Sasa tunafanyaje? Chumvi katika hali ya kawaida.
Anakuja.
Maana leo tukati tunaongea ya mambo, kumbe kuna vingine viko ndani ya uwezo wetu.
Haya ya fi akli.
Sasa maana hatuwezi kuwa tunapiga kelele tu. Wakati tunaweza kuchukua hatua hata mbili tatu za kidogo ndogo tu.
Nafikiri baada ya wazo lako hilo likipokewa na waziri wa maendeleo, wanawake, jinsia na watoto na wanaharakati wengine, tutaita hii
Mimi TikTok siipendi.
Ni janga. Tutaliita janga.
Yaani Chumvi, mimi niko radhi kabisa kuanzisha kampeni
Hii
kampeni.
kabisa ya makusudi ya kwamba Tanzania TikTok ifungiwe. Kabisa, wala siogopi. Niko radhi.
Tubakie na mitandao mingine.
Yaani yote baki, lakini TikTok na yenye mwelekeo wa TikTok ifungiwe.